Naona venye Rigathi inapigwa kama kisiasa, yani ni kama hii ya kusema ati Mlima Kenya ni kama anatetea pande moja ya Kenya. Sijui Mlima Kenya ni nini basiko juu mbona anasema ati Mlima Kenya, Mlima Kenya? Kwani sisi wananchi wengine, sisi wananchi? Anasema tu isiguswe, kama ni kitu mbaya iko basi na hii kitu inaitwa inaguswa basi. Sasa ni nini basi iko kwa hii mlima anye sisi tunaguswa na mlima haiguswi? Unajua Rigathi ni kama basi ameingia pande moja juu hakuna mtu amemsaliti, juu sisi ndio tumechagua Riggy G. Na tulikuwa tumechagua ingia kuwa deputy president ndio atutetee sisi wote. Sasa ni kama anajitetea pande moja. Sasa kama ameshindwa na kazi, atoke kwa kazi, mtu mwingine aingia basi, juu tunataka mtu wa kutetea sisi, si mlima tu.
Kama sasa hii president na hawaelewani wao wenyewe kwanza, waache mambo ya siasa, wakuje kwa ground wajue wananchi wanapitia shida gani.
Hata huko juu, mimi naomba tu wale wenzetu ambayo wako national government, tupee president wetu William Ruto nafasi aweze kutufanyia kazi, na tunashukuru sisi tukiona kama Raila ameingia na watu wake wafanya kazi pamoja na sisi, tuna support president wetu 100% ili wananchi wote wa Kenya wasikie wako uhuru na nchi ni yetu sisi pamoja. Na kama mnaona kuna viongozi moja moja mbili wanapitana tu, lakini tutakalisha hawa pamoja waweze wakae pamoja ili tuendeshe Kenya yetu iende mbele.
Ni kama kwamba rais ananyamaza juu kuna ile tension anapewa na hao wengine wapinzani wa huyu jamaa mwingine, ya huyu naibu wake. Ile tension sasa hataki kuachilia wale aingie kwa huyu asikizane na huyu, sababu kuna wale wanamsukuma. Sasa rais afanye kazi yake kama president, asisikize wale wako nyuma yake. Mama na baba kama wasikizani, nani anaumia? Si ni mtoto? Sasa mtoto ni sisi wananchi. Kama huyu Ruto hawasikizani na Gachagua, obvious wananchi wataumia. It is like this. Hawa watu washikane, waungane, yani kila mmoja asaidie mwingine. Juu huwezi saidika, huwezi kufanya kitu kivyako, lazima ufanye na huyu mwingine ndio, yani kila kitu iende systematically. So watu wasikizane na wapelekane vizuri, ndio sasa kila mtu na kila mwananchi aishi vile anafaa.